Nazareti uliye hai, mtakatifu, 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 mtakatifu. Bwana, jina lako ni mtakatifu. Na Baba, duniani hapa wapo watakatifu Baba wanayekupendeza wewe, nao ni wale Baba wa rehema waliyeitwa kisha wakateuliwa. Maana waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Nami Jehova mweza wa yote, hao wateule Baba waliochaguliwa katika walioitwa Baba wapo, lakini wakizungukwa na hofu na vitisho ya Baba virusi vya korona. Baba mweza wa yote, kama ulivyowateua Baba wa rehema, Baba wa rehema, na kuwafanya kuwa wateule, Baba wateue Baba wa rehema tena katika ulimwengu wa kiroho na kimwili, ili Baba waepushe na virusi vya korona. Baba, Tanzania iwe Baba teule, ili Baba uiepushe na virusi vya korona. Na Baba mweza wa yote, adui shetani kufanya kazi kupitia uongo, maana yeye shetani ni baba wa uongo, alikuwa baba wa uongo tangu mwanzo, maana ndiyo yule nyoka ama joka wa zamani Baba aliyedanganya ulimwengu na kupata kuingiwa Baba wa rehema na dhambi. Nami kwa mamlaka ya jina lako Jehova, hofu na mashaka Baba iliyetanda katika anga, katika nchi, katika makusanyiko ya maji, ninayafunga kwa jina la Yesu. Baba, taarifa za hofu zinazoingizia watakatifu wako hofu na kuwafanya Baba wa rehema wasidumu kuomboleza kwa ajili ya taifa letu, kama tulipoagizwa na Baba mkuu wetu wa nchi, Rais, ya kuwa tuwe na siku tatu ya kuomboleza na kuomba kwa ajili ya taifa letu, na kisha tuchape kazi. Baba mweza wa yote, hofu zote katika vinywa vya Baba wa rehema watu wa kawaida, Baba wa rehema vinywa, Baba rehema, Baba viongozi, ninafunga kwa jina la Yesu. Ewe shetani unayetumia watu kuingiza hofu na mashaka, Baba wa rehema, tusipate kuingiwa na hofu, bali ujasiri tuliyeaminishwa Baba na kiongozi wetu. Nawe kama kiongozi wetu Bwana, tupe Baba ujasiri ya kupata kusimama katika wakati huu ambao uchumi zinayumba ya dunia, uchumi wa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika ipate kusimama, maana Bwana ndio Baba Simeoni Mkirene wa sasa hivi walipo tayari kubeba Injili kama Simeoni Mkirene alipobeba msalaba wa Yesu baada ya Wayahudi kumwona Yesu amelemewa na yule mbao, Baba wa rehema, wakashindwa kumsaidia, na wale waaskari wakipata Baba kumchagua Simeoni Mkirene. Mkirene amefuata nini Yerusalemu wakati yeye ni Mwafrika Libya? Ni kwa sababu Bwana uliandaa wa mataifa ili wawe karibu Baba, wapewe kijiti cha Injili, nasi tumeipokea Bwana. Dunia hakuna Injili tena, dunia kuna Injili Baba ya korona, dunia hakuna Baba neno lako tena, dunia kuna taarifa ya vitisho, kuna taarifa za mavuno. Shetani anavuna watu wake dunia, maana najua mavuno yako imekaribia Bwana. Na kama Yesu alivyosema nasi ya kuwa tuombe ili Bwana wa mavuno apate kutuma wavunaji. Wewe Bwana wa mavuno, saa ya mavuno imefika, mashamba yamekwisha kuwa meupe na watenda kazi ni wachache. Bwana Baba, tutume kama wavunaji ili Baba tulete mavuno kwako. Ewe Bwana wa mavuno, na mavuno yako Bwana na wadudu wa virusi vya korona, maana tayari limbuko letu Baba, sisi kama mazao, limbuko letu Baba Kristo Yesu alikwisha kufufuka siku ya Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka, na akajionyesha mbele yako kama kuhani alivyotikisa miganda ya shairi, Baba wa rehema, kama sadaka ya limbuko, nawe ukiyapokea Baba, nawe ukampokea Kristo Yesu kama limbuko letu, takasa na kufanya kuwa takatifu Baba, mazao ya katika mashamba, mazao yako yaliyobaki katika shamba la dunia, mazao yaliyobaki katika Baba Ulaya, mazao yako yaliyobaki katika Amerika Kusini na Kaskazini, mazao yako yaliyobaki katika bara ya Baba Asia, mazao yako yaliyobaki katika bara ya mazao yako yaliyobaki katika anga, Maana limbuko letu Yesu Kristo amekwisha kufanya jiwe takatifu. Na Baba, utakatifu wetu ihamie kwenye ulimwengu wa kawaida na kuzuia virusi vya korona katika taifa letu na mataifa yote, na katika jina la Bwana wa mavuno. Weka makofi yako pamoja ama mikono pamoja kwa ajili ya Bwana wa mavuno. Sema haleluya! Bwana wa nini? Bwana wa nini? Atume nani? Aha! Vifo vinavyoendelea duniani, inawezekana shetani ana, lakini kazi ya limbuko ilikuwa ni kuitakaza shamba ili awe salama ifikie wakati wa mavuno. Uwe salama ufikie wakati wa mavuno wa Bwana kwa jina la mvunaji. Uwe salama, siwepo na jambo lolote. Sasa tulikuwa tunaendelea na somo letu la mkate, sikukuu ya mkate usiotiwa chachu. Sema sikukuu ya mkate usiotiwa chachu. Sasa watakatifu wa Bwana, sikukuu ya mkate usiotiwa chachu tarehe 15 mwezi wa Abibu na kwenda mpaka tarehe 21 mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu ilikuwa ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya kiroho ya mwezi huo kwetu sisi ni mwezi wa 4 katikati. Ndio maana unaona kuna wakati mwingine Pasaka inasherekewa tarehe 15 mwezi wa 3 ama tarehe 19 mwezi wa 4 kama ilivyokuwa mwaka huu. Ina maana kuanzia katikati ya mwezi wa 3 mpaka katikati ya mwezi wa 4 iko mwezi wa Abibu ambao ni mwezi wa kiroho katika kalenda ya kiroho. Sasa msingi, maana leo nitakuwa nahitimisha somo wa chachu. Nirudi nyuma kidogo. Nilisema hivi, nilisema ya kuwa Wayahudi, Mungu alichagua taifa la Wayahudi, maana yake taifa la Israeli, ili aitumie kama ramani ya mambo ambayo angekuja kufanya duniani kote. Na alivyochagua taifa la Israeli, hii unaisoma kwenye Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 mpaka 6. Hebu soma haraka mpaka 6. Niweke msingi, nataka niruke, na bila shaka tutakaporuka juu hata virusi vitatutafuta, lakini havitatupata. Soma Kutoka 19 mstari wa 4 mpaka 6 ili uone ya kuwa kwa nini nasema Israeli. Sikukuu ninazosema habari zake ni sikukuu 7 za Wayahudi. Sema sikukuu 7 za Wayahudi. Lakini sasa sikukuu 7 za Wayahudi zinakuwaje na muunganiko nasi? Ina maana Wayahudi walikuwa ni kivuli na picha yetu sisi ambao sasa hivi ni wakati wetu. Ina maana taifa la Israeli ilikuwa ni watu wa mkataa Mungu, Mungu akawakataa. Ina maana mzabibu wa kweli ukakataa yule mwenye shamba, naye mwenye shamba akafanya nini? Akaukata nje ya shamba, ikabaki nini? Ikabaki mzabibu wa kweli. Naye huyu mwenye shamba katika pitapita yake kule msituni akaona mzaituni nini? Mwitu. Mzaituni wa kweli, nikautupa mti wake nje, misingi ya Injili pale. Akasema ni ukate mti huu wa Juu ya kisiki ya mzaituni wa kweli, akaukata ule mzaituni mwitu ambao ni wa mataifa, lakini hakuibeba na kisiki, aenda mti ule akaupachika juu ya kisiki cha mzaituni wa kweli. Ndio maana sisi ni mzaituni mwitu, lakini tumewekwa katika kisiki, katika msingi wa kweli. Ndio maana Yesu msingi wa injili ni wapi? Ni kwa Wayahudi. Lazima uiunganishe na utamaduni na desturi ya Wayahudi, maana ilikuwa ni picha na taswira na ramani ya mambo ambayo angekuja kujengwa juu yake. Ndio maana unaposema habari za sikukuu za nini, unasema habari mpaka kupanda katika kilimo, unaongea habari ya mambo ambayo angekuja kutokea baadaye, ambayo ni ya wokovu wa dunia yote. Lakini umeona sasa ya kwa Mungu ameyaweka katika matukio. Sasa soma hapo ili nikupeleke, naomba uwe makini ili kitabu kitakachotoka kuhusu sikukuu saba za Wayahudi isije ikakupiga chenga. Ukiyaelewa unatoka. Tunahitaji neno la Mungu la kweli ili iweze. Wacha nikwambie, watu wamekosa neno la Mungu sasa hivi. Kila mtu amekosa neno la Mungu sasa hivi kwa sababu nani anayesoma Biblia kwa wakati huu? Watu wengi sasa hivi wamejificha kwa sababu ya virusi vya corona, lakini kuficha haiwezi kumsaidia mtu. Neno la Mungu ndiye atakayemsaidia mtu. Enzi kama hizi za tauni zilikuwepo katika nyakati za Biblia, lakini waliosimama kuanzia wafalme mpaka watu waliyetawaliwa walipata kupita. Sema, mimi nitapita katikati ya korona na virusi vyake katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Maneno yanayosemwa yapo, na kama hayapo yanafanya nini? Yanakuja, kama Waswahili wanavyosema. Ndio maana nasema hivi, imani ni kuchanganyikiwa. Maana watu wa imani wamechanganyikiwa. Maana daktari atasema ya kuwa unaambia watu ya kuwa watakuwa wazima kwa jina la Yesu, eti korona itawapata. Nisikilize, hili si ya kuangamiza taifa, yani mataifa ya Afrika. Hili ni ya kuweka dunia sawa, ili dunia yote ijue kabisa ya kuwa si Marekani, si Ufaransa, si Hispania wala Uingereza wala si za Kichina China, bali ni utukufu wa Mungu. Ndio maana nasema hivi, kama kanisa litasimama vizuri, korona haina mamlaka. Kama kanisa litaingiwa na hofu, kama dunia ilivyoingiwa na hofu, basi korona itasumbua watu. Lakini Afrika, Mungu ametuumba kwa nyakati kama hizi. Wapo Afrika wengi China na duniani kote hawafi kama wengine. Wewe, hii ni siri, watu hawasemi. Naomba na watu Uingereza na Marekani wa Afrika mpaka wanaanza kuonewa wivu. Nasema hivi, Waafrika tumtangulize Mungu mbele. Sisi ndio tuliyemsaidia Yesu kubeba msalaba. Injili asili yake ni msalaba. Sasa hivi nani anabeba msalaba? Makanisa yamefungwa duniani kote. Tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wetu. Tumpe Bwana makofi makubwa kwa ajili ya rais wetu. Makofi mengine makubwa kwa ajili ya afya ya rais wetu kwa jina la Yesu. Mungu ampe maisha marefu kwa nchi na viongozi wote kwa jina la Yesu. Mungu azidi kuwapa ujasiri na kuthibitishia dunia ya kuwa wenye imani ndio atakayepita salama na watu wao wanaowatawala kwa jina la Yesu. Si kutiana hofu wewe. Kwani mataifa haya hayajafungwa? Mataifa ambayo watu wanakufa watu 700 mia ngapi?
Si wamefungiwa hata watembei mitaani, mpaka watu wanaandamana wamebeba mabango kwenye TV, wanaandamana wamebeba bango kwa waruhusiwe, lakini wanakufa watu lukuki. Nasema hivi, si habari ya watu kujifungiwa ndani, ni habari ya watu kumgeukia Mungu kama kiongozi wa nchi yetu alivyotuambia. Ndio maana leo ni siku ya tatu tunaomboleza mbele ya Bwana ili aokoe taifa letu la Tanzania. Sema Bwana, tuko mbele zako, tumemimina mioyo yetu wa Tanzania tukikutegemea wewe, maana wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio ngao yetu, kama ulivyosema na kiongozi wetu wa nchi, ulisema na rais wetu ya kuwa tuombe siku tatu. Baba, kama ulivyosema na wafalme wa Israeli waomboleze kwa ajili ya nchi yao, lakini walivyokataa ukawakataa Baba, walivyokubali Bwana ukakubali Bwana. Kubali maombi yetu.